Everybody, welcome back to my channel. It's your home girl coming back to you as usual. Whenever I have time, I do something just a little bit to remind you of something. Well, it's a wonderful Saturday, the 2nd of October 2021. Yes, I just want to take this opportunity to remind you and your loved ones about the application portal is opening for studies in Norway. So my dear friend, my dear brother and sister, whenever you are around the globe, this is the time. From the 1st of October to the 1st of December, you have 2 months to go through all the universities that I've been talking about, that they are providing the education for free. But hearing free education does not mean you will not have to go through all the processes of immigration, and the guarantee money is still needed. Whenever you deposit that money in the school or university that will give you the admission to their school, after you're done with the immigration processes and everything is closed, when you get to the country and report at the police station within 7 days and get your student card, the school will give you back that money. So for example, if you borrowed that money from the bank in the country you are in, then it will be the time to return the money and you start living a student's life, the cheapest one possible you can get according to your budget, and not least try to find the jobs at once when you arrive here. So this was just a quick reminder, just a reminder of the 2 months, 2 months for application time, 1st of October to the 1st of December. Then they will be closed. So they will work out your application and you will get the answers on the 15th of April next year in 2022. That means if you get application and you meet all the immigration demand, you will be able to study in Norway for the year 2022-2023. Apply for your high school, apply for any college, apply for the universities that they are providing free education. So ndugu zangu wapendwa, niko hapa Jumamosi hii ya leo tarehe 2. I just wake up, nimeamka muda si mrefu, nimekula breakfast and everything, so nikakumbuka niwakumbushe kuhusiana na swala la nini kwa Kiswahili tunaita application, maombi ya kusoma nchini Norway yamefunguliwa toka jana na yatafungwa tarehe 1 Disemba. So jaribu kuapply uone kama ni bahati yako. Na wakati una apply, jaribu kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata full sponsorship ama scholarship. I don't know the difference, sijui tofauti nini, mtajua huko huko, mimi sijasoma. Sawa? Omba scholarship. Na kama hautaipata hiyo scholarship, basi anza kujiwekea kuanzia sasa hivi. Huu ni mwezi wa 10. Tuma maombi kwenye vyuo vyote. Kile utakachopata utaangalia sasa wewe unataka kusomea nini na uende wapi. Alafu utakuwa pia na muda wa kuandaa ile milioni 32. Naongelea kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 32 guarantee money. Hii pesa utaiweka kwenye ile akaunti ya chuo ambacho utapata admission, na watakurudishia pesa yote baada ya wewe kufanikiwa kuingia nchini. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri kuanzia una mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Una miezi 7 ya kuandaa kutafuta njia ya kupata hii milioni 32. Jinsi utakopa, jinsi utaingia benki, jinsi utauza, wazazi wako wauze, wanunue, wafanyeje, utajua. Jitahidi.
Milioni 32 itahitajika. Ukishaitishwa ile na ukaiweka kwenye akaunti, uhamiaji hawawezi kukunyima visa, hawawezi, kwa sababu kwanza wana prioritize sana, wanaipa kipaumbele sana swala la elimu, na wanataka watu waje wasome, na Norway iwe ni nchi ya diversity, mangfold diversity na including. Sorry, maneno yananijia kwa Kinorwegian. So ni diversity na including. So try your best, try your best, ask for omba scholarship. Kama utakosa ama itakuweko ni sawa. Wazazi wajitahidi, ndugu jamaa na marafiki, kijiji kizima kijitahidi mwanao akasome nje kwa mwaka wa 2022, 2023 na kuendelea. Kwa hiyo hii video ilikuwa ni ya kuwakumbusha tu kuhusu kwamba application nyingi ziko open. Ya kwanza ambayo nimechungulia iko open ni ya kile chuo cha South East of Norway ambacho kina kampasi 9 nchini. So check it out. Maswali ni mengi, sitaweza kujibu mmoja mmoja vile kawa, yani sana, lakini nitajitahidi niwe natoa video kutokana na maswali. So thank you so much for watching and see you in the next video. Have a blessed weekend and apply that university, apply that course, ask that scholarship, find that money, look for that economy money, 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 money for your guarantee. They will give it back to you. Okay? Bye, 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 bye.